And the criminals themselves ambayo wako na silaha juu.
Huduma za afya nchini zimeathirika baada ya maafisa tabibu kuanza mgomo wao rasmi leo hii. Mwenyekiti wa maafisa wa muungano wa maafisa wa matabibu KUSO, Peterson Wachira, aidha amemlaumu waziri wa afya Aden Duale kwa kusitisha kutia saini makubaliano ya pamoja yani CBA baada ya tume mishahara na marupurupu SRC kuidhinisha mpango huo.
That has been necessitated and called by the Ministry of Health and the county governments. They are the ones who are interested in seeing clinical officers on strike. And this time round, we are not going back with any other agreement. We have a return to work agreement that they have been mandated by court to implement.
How can one item that is already approved by the institution that are supposed to do so, mandated by the constitution to approve a CBA, has already done so, that you only look for a CBA through a strike? I must say it is a clear indication of a failed state.
Wakati Wakenya wengi